Iwe ni biashara, mtangulize Mungu. Iwe ni ndoa, mtangulize Mungu. Maana utakapomtanguliza Mungu katika kila jambo unalofanya, utaona mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukimjua Mungu kwenye kila process ya maisha yako unayoifanya, ukamtanguliza yeye, kuna jambo ambalo Mungu atalifanya mbele ya maisha yako. Nini nakuhakikishia? Watu wengi leo tunafanya mambo mengi sana, lakini hatumtangulizi Mungu. Pengine wakati unaongea na vijana wako kwenye process pengine ya kuoana, mtangulizeni Mungu katika hilo jambo. Tunaona sasa hivi ndoa nyingi sana, kuta watu wengine labda kwenye ndoa katikati ya sherehe inaendelea au katika process za kuelekea katika sherehe, lakini unashangaa ghafla bin vuu, sio tunaenda kwenye send off, lakini unashangaa mtu anaweza kusendiwa moja kwa moja. Unashangaa kuna vitu ambavyo vinatokea ghafla, mara mauti zinatokea nini? Tunajifunza jambo, tunatakiwa kuweza kumtanguliza Mungu. Tunatakiwa kuweza kumtanguliza Mungu katika kila eneo la maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Mungu hatuache uangamie. Maana Mungu hatuache uweze kubarikishwa. Maana Mungu hatuache uweze kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uweze kumtanguliza Mungu katika kila jambo unalofanya. Lazima umshirikishe Mungu katika maono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Pengine una biashara, katika hiyo biashara viko vita. Wako watu wengi ambao hawatamani kuweza kuona biashara yako ikiweza kustawi. Wako watu ambao wanatamani leo kesho ndoa yako iweze kuvunjika. Hawapendi maendeleo. Hawapendi maendeleo yako. Pengine wewe unaishi vizuri na mkeo, unaishi vizuri na mumeo. Si kila mtu anaweza kufurahia ndoa yenu, my God. Si kila mtu ambaye anaweza akasema kwamba mbarikiwe, akasema mbarikiwe kweli kweli. Hapana, wengine wanasema kwamba natamani ndoa ivunjike, maana anajisikia sana. Jamani, Mungu amekubariki kitu. Wanasema kwamba tujivunie kwa sababu tumembeba Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana bila Kristo tuliye naye, bila Mungu ambaye tumembeba, tusingefika hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila Kristo ambaye tuko naye katika maisha haya, bila Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bila Mungu, kama Mungu asingehusika katika hilo jambo, asingehusika kwa watoto wako, leo hiyo watoto wako pengine usingewapata. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kumjua Mungu, maana utakapomjua Mungu utakuwa na amani ya moyo. Ukimjua Mungu lazima utaweza kufanyaje? Kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisoma katika mstari wa 23 Ayubu hiyo hiyo, Ayubu 23 mstari wa 10, Biblia inasema kwamba lakini yeye aijua njia niendeayo, akisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Haleluya. Biblia inasema kwamba lakini yeye aijua njia niendeayo. Mungu anajua njia unayoiendea. Mungu anajua baraka ambazo ziko mbele ya maisha yako. Mungu anajua miujiza gani ambayo inatakiwa ifanyike katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema kwamba katika kitabu cha Ayubu, lakini yeye aijua njia. Si kwamba binamu yako anaijua njia yako. Mwingine anasema kwamba wanakufahamu, hawakujui. Yuko Mungu anayekujua zaidi. Usipate tabu na yule ambaye anakusema vibaya, achana naye, anakupotezea muda. Wewe songa mbele na Mungu kwa ajili ya utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mafanikio, si kila mtu anapenda mafanikio yako. Katika maisha haya tunayoishi, si kila mtu anapenda ndoto ulizokuwa nazo. Yale maono ambayo unayapanga katika maisha yako, si kila mtu anafurahia. Kuna watu wanatamani kuua maisha yako, kuua ndoto zako, kuua huduma yako. Kaa vizuri na Mungu, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Hiyo ni bii yake, hiyo ni bii yake. Kuna mema. Kumbe utakapomjua Mungu kuna faida nyingi sana, kuna kuinuliwa, kuna kufanikiwa, kuna kutoboa katika maisha. Kwa hiyo usikate tamaa, usisikilize maneno ya wanadamu. Hapana, sikiliza maneno ya Mungu, maana kuna wanadamu na wanywa damu, kuna wanadamu na wanywa damu. Songa mbele na Mungu, mjue sana Mungu na ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Naitwa MC Ray hapa. Ni neno ambalo Mungu amenipa siku ya leo, ujumbe mfupi kabisa kumjua Mungu, niweze kukufikishia mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa mialiko mbalimbali ya huduma ya kama vile mikutano ya Injili, semina, makongamano, MC Ray niko tayari. Niko tayari, utanipigia kupitia namba hizo zinazopita hapo chini, utakuwa umetisha sana. Niko tayari kuweza kwa ajili ya mialiko mbalimbali ya mikutano, semina kama nilivyokwisha kusema hapo awali, na pia unaweza ukanipata kwa namba inayopita hapo chini, pia kwa njia ya WhatsApp. Mungu wa mbinguni akubariki sana, ninakupenda. Cha kumalizia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo baraka, ndivyo miujiza itakavyokujia. Nakupenda sana. Shalom, shalom, tukutane wakati mwingine. Nakupenda sana.
Wanadamu hata kama wakiwanga, kama amepanga amepanga, aliyekupa Yesu mganga. Amini, amini.